Vijana kwa umoja wetu tupaze sauti kwenye taifa hili. Tusiyumbishwe na watu hao mmoja mmoja. Hao watu huwezi ukajua, pengine walilishwa asali, sasa hivi walilambishwa asali. Wanakuja na vitu vao eti kutusoge, eti kututoa kwenye reli. Tusitoke kwenye reli. Mtu ambaye hayuko katika mlengo wetu akae pembeni. Kuna watu wengine mimi pengine naongea sasa hivi, mimi pengine baadaye siko katika mlengo huu, nitoe pembeni, nipigeni block. Tusilembelembe, tusimlembeshe mtu. Hawa jamaa kila siku wanatuona kama sisi mapoyoyo, kila siku tunagombana. Mchawi ni CCM. Usimuongelee mtu kwenye live, si Mwalavu kafanyaje, si nini, si Antiji kafanyaje. Piga nondo. Piga nondo. Yaani nondo ambazo ndio zinawavuta watu. Watu wanakuja kukusikiliza, huyu mtu anaongea kitu gani? Lakini ukileta yada yada utakuwa na watu wawili, watatu wanayekusapoti ujinga. Kwa hiyo ndugu zangu, hili taifa hii ndani ya miaka mitano, ndani ya miaka mitano tukimwacha huyu mtu aendelee kukaa, hii nchi itakuwa mbaya sana hapo baadaye. Kwa sababu gani nakwambia nchi itakuwa mbaya? Watu watakuwa naua pale Kariakoo, na watu wanaona, watu wanasepa, hawafanyi kitu chochote. Watu watakuwa wanabakwa hadharani, serikali haikemei. Leo hii sasa watu wanauliwa. Angalia sasa, leo hii watu wanauliwa Tanzania, watu wanakufa, mkuu wa nchi haongei kitu. Kwa katiba yetu jinsi ilivyo Tanzania, rais ndio kila kitu, yani president ndio kila kitu. Lakini huyu mtu raia wake wanakufa na kutekwa na kubakwa, haongei. Wewe unatarajia kitu gani? Huyu mtu kweli na wewe, huyu mtu wewe tumwache tu aongoze tu. Kajivisha madaraka, kaingia kwa mtutu, katumia silaha kali, silaha za tembo. Sawa, wao wana silaha, sisi tuna maneno. Sisi tuko wengi, milioni 60. Wao na gengi lao wako wachache. Kuna nchi nyingi zinatuangalia. Tusiyumbishwe. Tusiyumbishwe, tuidaini haki. Tuidaini haki wa Tanzania. Sio kupiga vijembe. Mimi kama mimi siwezi nikapiga vijembe mtu hata siku moja. Mimi najua nikipanda live nasimamia haki. Nchi haina haki. Nchi haina amani. Leo hii wanakuja mtaani wanatuambia tuitunze amani. Amani gani itaitunza wewe? Tanzania is not safe. Tanzania haiko salama. Kila siku watu wanabakwa. Angalia yule jamaa wa Arusha kaenda katekwa Arusha, kaenda kutupwa huko Dodoma wapi? Kwa Warangi kule, Ulangini. Yule alikuwa mwana CCM. Si mnanielewa hapa chini? Yule alikuwa mwana CCM, angalia katekwa yule. Kaenda kutiwa ni vitu vyenye ncha kali kwenye macho. Kavunjwa mkono, kadedishwa. Watu wamezika. Sasa hebu fikiria, hili taifa hili tutalipeleka wapi? Kila siku watu wanakufa na vifo vya ajabu ajabu. Jeshi la polisi alichukui kama kwa nini watu wanakufa? Kwa nini watu wanatekwa? Kwa nini watu wanauliwa? Hawa wote ndio wale wale, hawawezi kufanya kitu. Rais ndio top kutokana na katiba yetu. Hii katiba ni mbovu. Kila siku mimi nasema, first tulikomboa nchi, first tuweke katiba. Tupate katiba mpya. Hata kama wao wanasema hii katiba ni kijitabu, katiba ni kijitabu, wakati katiba ndio ilikuweka wewe hapo juu. Hata kama wewe unaidharau katiba, lakini hiyo katiba ya viraka viraka ndio ilikuweka hapo juu. Mnaingia mikataba ya ajabu ajabu. Yaani mikataba inoingiwa Tanzania inapaswa kila Mtanzania ajue huu mkataba umeingiaje ingiaje, lakini kuna watu wachache sana ndio wanaijua mikataba. Watanzania hawajui hiyo mikataba iko vipi, imeingia vipi. Kwa hiyo ni kikundi tu cha waoni kimeingia mikataba, hamjui hiyo. Piga nondo hizo. Kula misumari hiyo. Mimi hapo napiga misumari. Siwezi kuongea unafiki. Mimi unafiki wangu mwiko. Mimi napiga nondo ili uelewe. Watanzania mnapaswa kujua hii mikataba iko vipi. Kwa kila mmoja ajue huu mkataba uko vipi. Lakini hao jamaa wanaficha. Kuna sheria fulani hivi Magufuli alikuwa yani ameiacha pale maliasili zetu. Si nafikiri kuna sheria fulani hivi ya kudhibiti maliasili zetu zilifanywaje sijui. Lakini kuna kipengele fulani hao jamaa wamekinyofoa. Yaani sasa hivi Yaani kama kuna kuja mikataba jinsi ilivyo, yani kuna watu wachache wawili watatu ndio wanapitisha hiyo mikataba. Umeona hiyo? Yaani haiendi bungeni. Yaani kuna mawaziri wale nini ndio wanapitisha mikataba, wanajikuta wawili watatu. Yaani wanapitisha mkataba huo kwa watu milioni 60. Hebu angalia, watu wachache ndio wanapitisha mkataba kwa watu milioni 60. Ipeleke bungeni watu wakajadili. Wabunge kwa tumewekwa wabunge pale wameenda kufanyaje? Tunajua bunge batili haliwezi kufanya kitu chochote, lakini ipeleke bungeni wasome mkataba watu wajue. Si mmenielewa? Mimi nafungua ubongo nyewe wa Tanzania ambao mlikuwa elewe. CCM ndio kidonda. CCM ndio janga. CCM ndio kansa. Wachukia wa jamaa. Mimi toka nilipojitambua, mimi sijawahi kuwapenda wa jamaa. Sijawahi kuwapenda. Kwa sababu vitu vyote toka ninavyokuwa nilikuwa naona vitu vao wanavyofanya. Vitu yani havieleweki. Leo mwaka huu wanaongea kitu fulani, mwaka mwingine wanaongea kitu. Yani wanabadilisha badilisha tu. Yaani kitu cha mwaka jana wanaweza kubadilisha kikao cha mwaka huu, cha mwaka huu kikao kama kimepita. Ya hawaeleweki. Ndio maana nilikuwa nasema jamaa hawana uwezo. Hawana uwezo, uwezo wao ni mdogo. Sasa akili ndogo inaongoza akili kubwa. Umeona wapi? Watu tunataka kuongozwa na akili ambayo imechangamka, watu wenye maono. Sio edayana, mtu ana vision, anafikiria miaka 20, miaka 30, miaka 40 mbele, Tanzania inakuwaje? Hizi natural resources tulizokuwa nazo au zilizokuwa hapa nchini zina yaani pengine Watanzania wanafaidika vipi na hizi resources? Hakuna mtu kiongozi hao wa CCM mwenye uwezo huo wa kufikiria hivyo. Wamebaki kuongeza sifuri sifuri, kwa sababu wanajua kabisa wewe huna kitu chochote kwenye taifa hili, washakudharau. Tuamkeni, tuwang'oe wakoloni weusi hao. Washatutawala miaka mingi, hawana chochote. Wanachimba choo 500,000, wanaenda kukizindua milioni 200, milioni 150. Hebu angalia, choo kinachimba 500,000 kinaenda kuzinduliwa na milioni 150 au 200. Hiyo ni akili? Kwa akili ya kawaida tu. Wanajaza hiyo milioni 200 na kujaje? Pengine utauliza swali, milioni 200 au milioni 150 na kuwaje? Yale magari ambayo wanaitumia yanatumia mafuta. Kuna vipuri fulani hivi vitaharibika mule ndani. Kuna watu ambao wamewapakia mule ndani, gari moja imewapakia watu watano wanne. Sasa kwenye gari 100 hawajapewa posho, yaani kuna vitu vingi. Kwa nini hiyo pesa? Kwa nini usingempa hata nini diwani akizindua hicho kisima? Hiyo pesa nyingine iende mahospitali, inunue madawa huko. Wakina mama wanalala chini kwenye mahospitali, dawa hakuna. Ungepeleka huko. Tukiona jamaa kweli wanafanya hivi, lakini akili zao ni mgando. Akili ni mgando. Kuna vitu vingi kila siku wao tunaongea. Tukianza kuongea hapa pengine inafika saa 6. Kuna vitu vingi wanafanya wa jamaa vya ajabu. Alafu Watanzania tupo tunawaangalia. Mimi nasikitika sana vijana. Thank you very much to listen me.